Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bernard Anthony.
Bernard
Bernard Anthony Shio.
Shio. Mzee umeanza kuugua lini?
Au si muda mrefu. Muda mrefu, mimi ule muda ulikuwa ni mrefu. Lakini tangu nimeugua si muda mrefu sana. Afya yangu ndivyo navyotumbia nayo na mla na ya wingi wa pesa hakuna pesa chini shida.
Mimi naitwa Valentina John Shio. Ni shemegi yake, mimi ni shemegi yake na mgonjwa hapa huyu anayeumwa Bernard Shio, Anthony Shio. Kwa kweli huyu shemegi yangu ameugua muda mrefu na amepata tatizo la kuparalyze, pia ana sukari. Na jinsi tunavyoendelea kuishi kifamilia hapa nyumbani kwetu, tunaona baba anaendelea kupata shida, anadhoofika. Kwa maana hiyo, mimi na wenzangu tuko, mimi na mke mwenzangu, mdogo wake na mume wangu, tuko na dada yake mgonjwa. Kwa hiyo kila mtu tuna nyumba zetu, kila mtu nyumbani kwake. Kwa maana hiyo, baada ya kuona baba anashinda na njaa, kwa hiyo baba anakuwa anakujaga kule nyumbani kwetu, anapata chai asubuhi, hata kama kuna uji anapata, tunampa na chakula cha mchana na cha jioni kama kipo tunampa. Ikifika saa 12, kwanza saa ile akishakula mchana anarudi nyumbani kuja kulala, anapumzika. Ikifika saa 11 anashuka tena huko nyumbani kwetu. Kwa hiyo anapewa chakula cha jioni, akisha kula chakula cha jioni anarudi kuja kulala jioni. Na hili tulilifahamu vizuri kwamba baba ana shida ya chakula kwa sababu baba aliteremka kule nyumbani akaja kutafuta chai au uji. Wakati dada yake anapika uji, baba anasubiri hapo nje kwa dada yake, baba akazimia. Alivyozimia akawa na hasira sana baba. Baba ana hasira na kwa kama kuna kitu kinambana kwenye koromeo, kifua. Basi dada yake akanitumia mtoto, akaniita kwamba mama na baba amekaa hali tofauti na anavyokujaga. Basi mimi nikatoka nikakimbia kumfuata wifi yangu, nikaenda nikamkuta yuko na kaka yake anamtengeneza, yani baba alikuwa amegeuza macho yameangalia juu. Kitendo kwamba yani yuko tofauti kabisa, na mdomo wake alikuwa ameukaza meno. Nilichokifanya, nilimsogeza wifi yangu, nikamhudumia baba, nikafungua mdomo au kufunguka, nikajitahidi kwa kila njia kufunguka. Wifi yangu kanisaidia, mimi nahangaika na mdomo, yeye anamsaidia macho. Kwa kweli nilijitahidi mpaka nikawa nimefungua mdomo wa baba. Nilivyofungua mdomo wa baba kwa kuubonyeza, baba akatapika tapishi lizito la maji, lilikuwa halina chakula.
Mimi naitwa Valentini Mikael Malia, ni mjumbe wa serikali mtaa kata nini kata ya Karanga. Nimefika hapa kwa agizo la kata kwamba kuna mzee ana matatizo, na bahati nzuri nimefika, nimemuona mzee, lakini anasema kwamba anaomba msaada, serikali msaidia, na malazi yake ni ya shida, lishe yenyewe nayo ni ya shida. Kwa hiyo basi msaada wake mkubwa ni kwamba huduma anaziomba serikali inamsaidiaje. Tulipata taarifa kwamba viroboto wanamtembelea nini, ili kama ni magodoro au ni kitanda kinaleta shida, basi serikali ijue itaamua nini.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Vicente wa Paulo. Nafikiri mazingira ya hapa yanajulikana kupitia watu mbalimbali ambao wanaishi hapa. Kutokana na vile watu walivyokuwa wanaona humu ndani, alikuwa hawezi kupata msaada ule wa usafi na mambo mengineyo. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nikachukua jukumu la kuita majirani na kuja kulifanyia kazi ile jambo. Tulivyokuja tukaweza tukatoa vile vitu nje, tukavifanyia usafi, tukaua wale wadudu, tukaweka na dawa.
Kwa hiyo tukahakikisha kwamba mgonjwa amebaki akiwa salama. Hali ya mgonjwa ilikuwa ni dhaifu kutokana na mazingira wadudu walikuwa na mng'ata, hali halisi ilivyokuwa kweli usingeweza kulala kama ni binadamu.
Yaani mimi ninachoomba tu, yaani ushemeji yetu apate msaada tu kutoka kwenye serikali.